Tumeingia kwenye robo finali timu mbili, tumeandika historia. Tunataka tuandike historia kubwa zaidi.
Mheshimiwa, tuone na kibegi chako.
Kibegi leo kwa sababu hakuna goli, kwa hiyo hakuna kibegi, kimesharudi. Na kimesharudi, msije mkanikaba, kimesharudi. Kibegi kimerudi. Lakini kibegi kitakuwepo South Africa.
Hakuna nanili mkono wa mama kwa man of the match.
Masharti ni kwamba ni kwenye goli. Ndio maana inaitwa goli la mama. Kwa hiyo wakishinda goli wala hamna shida. Hata wakishinda 10 niko vizuri. Niko vizuri, mama hana mapamba.
Uko umejipanga sana.
Sana, vibaya mno.
Shukrani sana mheshimiwa.
Jana umerudi nazo, leo umerudi nazo.
Ndio ambao target na viongozi wangu, umeona kama uliona wachezaji walikuwa kuna kikao cha dharura kilikaa wakiwa wanaangalia tathmini kidogo, kocha akiwaelekeza kuna mchezo unaofuatia. Kwa na imani bingwa wa mashindano haya anaenda kupatikana tukiwa South.
Eh?
Bingwa wa mashindano haya anapatikana.
Either awe Yanga au Mamelodi Sundowns.
Yes. Ndio bingwa wa mashindano haya. Kuna mchezo huu unaofuatia ndio bingwa anamtoa.
We.
Naamini kabisa.
Wananchi mnajiamini?
Najiamini kwa sababu naangalia vikosi ambavyo nimeangalia michezo tofauti tofauti, nimeangalia mchezo wa leo wa Mazembe, nimeangalia wa Simba wa jana. Naona kabisa bingwa anakwenda kutoka kuna mchezo huu.
Wa nyinyi hapo.
Yes. Yeah. Asante sana.
Neno moja kwa Ally Kamwe. Ally Kamwe, mimi kama mwenye nani katibu wa makumbusho, sawa, tawi la makumbusho, ulikuja juzi nikakwambia hatutokuangusha, sawa. Na kweli kaka kijana, kazi zako tumeziona, sawa. Umetoa hii slogan, tumeielewa leo maana yake. Dogo atafanya kazi, hakuna msemaji kama Ally Kamwe duniani. Hakuna. Na Ally Kamwe anaenda kuongea kwa Madiba. Madiba inaenda kukaa kimya kwa mtoto mdogo Ally Kamwe shehe. Ally Kamwe baba, tunakupenda wana Yanga.